Na jambo na uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi Daudi aimbe wimbo, inabidi Daudi apige kinaitwa nini, kinumbi, apige ile kinanda. Akipiga roho nzuri inatoka kwa Mungu inamuingia na Sauli anakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuweza shinda kazini, mambo machafu yatuingie, mambo mabaya yatufuate, lakini tukiingia kwa Bible, haleluya, tukiingia kwa ibada, tukiingia kwa maombi, ukipiga ile kinanda ya maombi, ukipiga ile wimbo wa kumwabudu Mungu, yale mambo machafu yanatoka ndani yako, yale mambo maovu yanakuondokea. Haleluya. Maybe umeshinda kwa kazi, umeshinda kwa biashara, haijaleta faida. Ni wakati wa kuimba wimbo, roho ile mbaya ikuondokee, umalize siku ukiwa na amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Umalize siku ukiwa umebarikiwa. Biblia inasema wakati Daudi anaimba ile nyimbo, wivu unamwingia Sauli. Anauliza, haka kamtu na vile kako kadogo na vile kanaimba vizuri, haka ndio katakuwa mfalme badala yangu. Haleluya. Na ujua ako mahali pale amsaidie, ako mahali pale amuokoe, ako mahali pale amsaidie. Kuna watu ambao umewekwa kwa ajili ya maisha yao ili uwasaidie, lakini hawataki uwasaidie, wanataka kukumaliza. Jioni ya leo niko hapa nikwambie, hawatakumaliza. Mungu atakuokoa na mikono yao. Hawatakuua, Mungu atakuokoa kutokana na hiyo mikuki ambao wanakurushia. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema wakati Daudi alikuwa anaimba, Sauli akachukua mkuki akaurusha, na alipourusha alikuwa analenga kumuua Daudi, lakini badala ule mkuki udunge Daudi, Daudi akainama ukadunga ukuta. Sauli alikuwa amesema, na sasa nitampiga na mkuki nimshikanishe na ukuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Wale ambao wanataka kukuua hawataki kukubakisha, lakini Mungu atakuokoa. Wale ambao wanataka kuharibu ndoa yako hawataki ibaki, lakini Mungu ataiokoa. Wale ambao wanataka kuharibu kazi yako hawataki ibakie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akasema, na leo nimepata nafasi, nitamdunga na mkuki nimshikanishe na ukuta. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaombea mtu jioni ya leo, hata kama Sauli anataka kukuua, Mungu akuokoe. Zile nyimbo ambao umemwimbia na zikuokoe. Juu kama sio hiyo nyimbo ilikuwa inatuliza roho mbaya kutoka kwa Sauli, Daudi angekufa kitambo. Daudi angeliisha kitambo. Jina la Bwana lipewe sifa. Umetoka kazini unaenda nyumbani, mwingine ametoka nyumbani anaenda kazini, lakini kuna Sauli anataka kukuangamiza. Umembembeleza, umemwimbia nyimbo, umemfanyia kazi, lakini bado anataka kukudunga na mkuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado anataka kukuua, lakini niko hapa nikwambie, hiyo mkuki na mishale ambayo unarushiwa, utainama, itadunga ukuta na haitakuwa imekupata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwinjilisti tusome.
Ni kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wake ni wa 9.
Aha.
Lakini roho mbaya iliyoachia nafasi na Bwana, nitarudia mstari wa 9. Lakini roho mbaya iliyoachia nafasi na Bwana ikaja juu ya Sauli alipokuwa ameketi katika nyumba yake akiwa na mkuki mkononi mwake. Daudi alipokuwa anampigia kinubi, Sauli akajaribu kumchomea Daudi ukutani kwa huo mkuki wake.
Aha. Aha. Amen.
Lakini Daudi akauwepa huo mkuki wa Sauli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema leo nitahepa mikuki yote ambaye maadui wamenirushia. Hebu rudie hiyo mstari, mtumishi wa Mungu. Samueli wa kwanza.
Ni Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wake ni wa 9, unasema, lakini roho mbaya iliyoachia nafasi na Bwana ikaja juu ya Sauli alipokuwa ameketi katika nyumba yake akiwa na mkuki mkononi mwake.
Aha. Aha.
Daudi alipokuwa anampigia kinubi, Sauli akajaribu kumchomea Daudi ukutani kwa huo mkuki wake.
Aha. Aha. Aha.
Lakini Daudi akauwepa huo mkuki wa Sauli ukakita ukutani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akahepa ule mkuki, akahepa yale mabaya, akahepa ile mishale. Leo na mimi tuko hapa tumeshinda kwa biashara. Na unaona kwa hakika kuna mikuki ambaye imetumwa na Sauli. Kuna mikuki ambaye Sauli anataka kukurushia. Lakini ninakuombea jioni ya leo, hakuna mkuki ambao utakupata. Hakuna mkuki ambao utaingia kwa biashara yako.
Amen.
Hakuna mkuki ambao utapata watoto wako. Biblia inasema akanyorosha mkono amrushie mkuki ili ampige kwa ukuta akae pale. Haleluya. Lakini akahepa. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, anakaa ndani yake. Na mimi na wewe leo, na Roho wa Mungu akae ndani yetu, hata wale ambao unafanyia biashara, unafanyia kazi, wanataka kukuua na unawasaidia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema alikuwa anapiga kinumbi, alikuwa anapiga gitaa ili roho mbaya imtoke Sauli, ili roho chafu imtoke Sauli. Lakini yeye akabadilisha. Wale ambao wamekubadilishia, naomba Mungu awaone.
Amen.
Naomba Mungu awaone usiku wa leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akabadilisha, ametengenezewa, roho mbaya imemtoka, lakini bado anataka kumuua. Ni wangapi leo tumepangiwa biashara ikufe, tumepangiwa ndoa ziharibike, tumepangiwa tuachane na wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naponena haya, kuna ujumbe ambaye mtumishi wa Mungu anaendelea naye na atafundisha. Na ujumbe huu unasema hivi: unlocking, kufungua, unlocking, to unlock the blessing that were locked. Bwana Yesu asifiwe sana. Unlocking the locked blessing, kufungua mahali baraka zetu zilizofungiwa, kufungua mahali zimefungiwa. Daudi alikuwa amefungiwa kichakani, jina la Bwana lipewe sifa. Amefungiwa na huko, lakini Mungu akaambia Samueli, jaza pembe yako mafuta, uende kwa nyumba ya Jese umwagilie mtu mmoja mafuta pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale akakuta vijana wa Jese wako pale. Akaona Eliabu, akaona Shama, akaona Abinadabu, wote Mungu akawakataa. Na kwa sababu Daudi, haleluya, Daudi alikuwa amefungiwa kichakani, alikuwa amelokiwa na huko, akauliza, je, watoto wako wote wako hapa? Yese akasema kuna kamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kamoja kako machungani kanachunga. Naomba huyo mmoja awe ni wewe wa kufungua baraka za kwenu kama Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa kina Daudi hakukuwa na mfalme. Kwa kina Daudi hakujapatikana mtu kama Daudi, lakini yeye akawa wa kwanza kufungulia ile baraka, kufungulia ile neema ya ufalme.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba pali kwenu kumefungwa ili wewe kwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uwe wa kwanza kuvunja rekodi ya kwenu. Ati wewe ndio wa kwanza utaenda ng'ambo. Ati wewe ndio wa kwanza utahubiri na uko Qatar, utahubiri na uko Asia, utahubiri na uko Jamaica. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uvunje rekodi kama Daudi. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali kumefungwa upate hiyo funguo ya kuifungulia. Mahali kazi imefungiwa ukuwe wa kwanza kuifungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akasema kuna kamoja, kuna moja lakini yako machungani. Samueli akasema hivi na akarudia akasema hatutakaa chini mpaka atakapokuja. Haleluya. Wa kufungua baraka ni wewe. Na wale ambao unafungulia hawatakaa chini, watangojea mpaka utoke mahali ulipo uende wafungulie, ili baraka ianze kuflow, ili kazi ianze kuflow, ili neema ianze kuflow. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hapo baada ya baraka ile kufunguliwa, hata Sauli kujaribu kumchoma kwa mkuki hakuweza. Hata Sauli kujaribu kwenda kumuua kwa pango. Hebu soma Samueli wa kwanza 24.
Ukianza mstari wa kwanza, Samueli wa kwanza 24. Yule mtu ambaye baraka zake zimefunguliwa, kumeunlockiwa, kule kulikuwa locked, kumeunlockiwa. Hata watu wajaribu kiasi gani, hata watu wajaribu kupigana na wewe kivipi, hawataweza. Haleluya.
Ni kitabu cha Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusome.
Ni kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 24 mstari wake ni wa kwanza.
Aha.
Baada ya Sauli kurudi kuwafuatia Wafilisti, akawaambia kwamba Daudi yuko katika jangwa la Engedi.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaambiwa ya kwamba Daudi ako katika jangwa la Engedi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akaambiwa hata ajui kule ako. Alijaribu kumpigilia kwa ukuta ikakataa. Akajaribu kuambia kijana wake Jonathan, na huyu kijana sitaki uende na yeye. Lakini Jonathan badala ya kumchukia akapenda Daudi kujishinda yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wamepangiwa usielewane na ndugu zako, lakini badala wakuchukie wanakupenda sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kuna mtu anaambiwa usiende na hiyo kanisa, usiende hiyo revival, usiende kwa hiyo mchungaji, lakini badala akatize kwenda ndiye anakuja sana, ndiye anaenda revival sana, ndiye anaenda maombi sana.
Amen.
Ni kwa sababu ndiyo amesikia, lakini hataacha. Hata kama Sauli amesema yeye ako na funguo ya kuunlock baraka zake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo mstari wa pili,
Mstari ya pili unasema ya kwamba
ili tuweze kumalizia kwa ajili ya muda na masaa yetu.
basi Sauli akachukua watu hodari 3,000 kutoka Israeli yote kwenda kumsaka Daudi.
Hebu sikia kidogo, hebu rudia hapo tena.
Basi Sauli akachukua watu hodari 3,000 kutoka Israeli yote kwenda kumsaka Daudi na watu wake karibu na majabali ya mbuzi mwitu.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua watu hodari ili waende wakamsake Daudi wamuue. Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga wote na wachawi wote, hata wakikuinda hawatakupata. Wenye wivu na waganga wa kila aina, wenye tamaa na wachoyo wote, hata wakienda mana kiasi gani hawatakupata, kwa sababu Mungu ako na wewe. Sauli akachukua majeshi, anaenda wapi? Kutafuta Daudi. Mara ya kwanza alimpiga kwa mkuki, hakumuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu baraka already imefunguliwa, na baraka ambaye Mungu ameweka funguo hakuna wa kuifunga. Hello. Hallelujah.
Amen.
Baraka ambaye Mungu ameweka imagination ndio inaguruma, lazima itembee, lazima ifike mahali Mungu amesema anataka ifike. Hata wakiandamana kiasi gani, lazima ifike kwenu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kama ni wewe umeokoka sana kwenu, haijalishi kama ni wewe umejaa roho kwenu, baraka ikifunguliwa lazima ifike kwenu. Baraka ikiachiliwa na Mungu lazima ifike kwenu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mstari wa tatu tukimalizia ili tuweze kuomba.
Mstari wa 3 unasema, akaja mpaka kwenye mazizi ya kondoo kando ya njia.
Aha. Aha.
Hapo palikuwa na pango, na Sauli akaingia ndani kujipumzisha.
Aha.
Daudi na watu wake walikuwa wamo mule pangoni kwa ndani zaidi.
Oh yes.
Watu wa Daudi wakasema, hii ndiyo siku alionena Bwana akikuambia, nitamtia adui yako mikononi mwako, ili wewe umtendee utakavyo.
Aha. Aha. Hallelujah.
Basi Daudi akanyemelea bila kuonekana na kukata upindo wa joo la Sauli.
Amen. Akakata upindo wa vazi lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Adui yote ambaye anatuwinda lazima alale. Adui yote ambaye anakuwinda lazima apate usingizi.
Amen.
Sauli amekusanya majeshi, wakaingia kwa pango. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia kwa pango ili wamkute Daudi, lakini walipoingia, hebu angalia neema ya Mungu, hebu angalia ushindi wa Mungu. Badala waone Daudi wakalala, badala wakuone watalala. Wakienda kwa mganga, badala wataje jina lako, watataja yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Wajigange wenyewe, wajiroge wenyewe, wajikatakate wenyewe, Waachane na watoto wako, waachane na kazi yako, waachane na mali yako, waachane na wokovu wako, wajiharibu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema wakaingia, na walipoingia badala ya watafute Daudi ni kulala walilala. Nao watu wale, jina la Bwana lipewe sifa. Na hapa ndio naomba upate vizuri. Hapa ndio ninaomba ushike vizuri. Hata kama uko na maadui milioni 1, achana na wao, Mungu anakupigania. Achana na wao, Mungu anakushughulikia. Hata kama wanakuchukia kiasi gani, hata kama wanakudharau kiasi gani, wacha kupigana na wao. Watumishi wa Daudi wakamwambia, leo ndio ile siku Mungu amekuandalia juu ya adui yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema akanyemelea, na aliponyemelea akakata vazi la nguo ya Sauli. Alipokata, juu yeye hana grudge, yeye hakuwa anataka kumuua, lakini Abiathari alikuwa amemwambia wacha nimdunge, wacha nimmalize, amekusumbua sana, amekutesa sana. Na Abiathari walikuwa wamekutana na Daudi juu hata yeye anakimbizwa na Sauli. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata kama utakutana na mtu ako na situation kama yako, usitende vile anataka kutenda. Usifanye mabaya kama yale anataka kufanya.
Amen.
Wewe shika njia ya imani, elekea na njia ya imani, samehea mtu kwa sababu hata umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda watu kwa sababu Mungu amekupenda. Haleluya.
Amen.
Biblia ikimalizia inasema Daudi alipokata akasikia moyo wake umemchoma, akasikia ndani amekosea kukata vazi la mfalme. Akaambia watu wake, la hasha, tusimtende masihi wa Mungu jambo kama hili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii neno ambaye linaendelea, topic hii ambayo inaendelea, unlocking the locked blessings in our life. Unlocking the locked blessings in our life. Hauwezi ukaunlock usiposamehea. Hauwezi ukaunlock usipopenda watu. Hauwezi ukaunlock usipokubali kushukuru Mungu kila wakati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ningependa tusimame tuambie Mungu, ndiyo kuna Sauli. Sauli yako. Na hata kanisani anakuaga. Na hata kwa maushirika yako. Na hata kwa ndoa yako wako. Na hata kwa biashara yako wako. Na hata kila mahali yako. Na hata maeneo yote yako. Lakini hata kama amekurushia mkuki, mara ya kwanza umehepa. Mara ya pili amekukuta kwa pango. Naomba uende mbele za Mungu, uambie Mungu, leo naomba tu Yesu uniondolee tu Sauli ambaye nimewindana na yeye, amekomboa mpaka watoto wake, ameambia mpaka mtoto wake asikubali kufuatana nami, asikubali kuenda nami, asikubali niendanishe na yeye, asikubali. Mwambie tu Mungu leo, mwambie tu Mungu jioni ya leo, niko kwako Mungu, niko kwako Ebeneza.